Dada yetu anaitwa Maria Sarungi. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko fresh?
Niko
Mheshimiwa mjumbe.
Mheshimiwa mjumbe.
No, actually kuna watu wanataka kujua Maria Sarungi ni politician, activist, TV producer,
Hamna mheshimiwa hapa. Model.
event organizer, I can say model too, which is event organizer.
Alafu Miss Universe.
Maria Sarungi ni
Finally she's back
I'm all that, I'm all that, I'm all that.
what defines her? What defines her?
Unajua mimi kitu ambacho nasema, mtu usipende kuwa tu aina moja. Kama unahisi kwamba kuna kitu naweza nikafanya, jaribishe. Then ukifanikiwa, unaendelea unajaribu kitu kingine. Usiridhike na kile ambacho unakifanya maishani.
G, vipi?
Katika kitu ambacho tunamfahamu zaidi Maria ni uko very bold kuongea ukweli.
Nimekupa ticket ya meza, si ndio? Kwa ni fresh ile ticket eh?
Ndio, najitahidi.
Umeelewa? Unajitahidi
Eh.
Sio kweli. Yaani najaribu kusema kile ninachokiona.
Sasa anavyopenda ya mambo.
unachokiona na kukisimamia.
Yeah.
Kuna vitu hapo unasema kuhusiana na sanaa yetu ya Kitanzania.
Wewe ni aje?
Sanaa yetu ya Kitanzania tunaona kwamba mtu akiambiwa kitu kidogo
Eh?
Michael.
Si, labda Diamond alibeba vyote.
pengine ama akipewa ushauri, mara nyingi tunaweza kuona kama ni hate.
Mmoja akaondoka ofisini. No, noma sana mwanangu.
Umeelewa? Ama hatuna watu ambao wanatusaidia critics wale
Noma sana yani.
Ndio.
hatunao ambao tunawapokea na tunawaelewa
Ni kweli.
Issue ambayo itafanya wote
na kuwafanyia kazi. Unalizungumzaje hilo katika sanaa?
Mimi nadhani kwamba kama tukikosa watu ambao wanaweza katushauri na wakatukosoa kwa nia njema, basi utakuta mtu hukui.
process nyingi sana za what's up? Sasa everything. Yani no, but for me unajua it's because I have other interests pia, not just PR.
Kuna wakati ambao hata hao ambao tunaita haters, mtu ambaye anakukosoa unaona kama ana chuki binafsi.
Umeona bana, mimi napiga mambo yangu. Oi, niaje?
Lakini kumbuka hata kwenye ile chuki binafsi ambayo unaiona labda kuna kitu ambacho ukikizingatia, ukijirekebisha, utakuwa mtu mzuri kuliko hapo.
Mnaingiaje kwenye studio? Mnaingiaje kwanza huko ndani nyewe? Eh?
Lakini katika sanaa yote, sio tu katika muziki, lakini nasema katika muziki tuna tatizo.
Haya bana. Kama kawa.
Katika muziki tumekuwa kwa upande mmoja.
Ndio umeona, mimi narahisishia tu mambo.
Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi tuna awards kubwa sana ya Kili Awards, ni kubwa.
Sikia nikwambie, hii suti James Bond aliacha chumbani kwake.
Yaani na hadhi kubwa. Lakini unakuta mtu akishapata tuzo anaridhika. Au anasema kwamba kwa sababu nimepata tuzo basi mimi ndio mwimbaji bora, kwa nini basi mtu anikosoe au asiniseme?
Mimi nne. Vipi?
Mimi ambacho nasema ni kwamba hata ukiitwa mwimbaji bora kama ambapo marehemu Whitney Houston, lakini alikuwa akikosolewa anazidi kutafuta njia ya kujiboresha ili awe the best.
Yeah. Flavor umeona ala lake anaondoka Umeona mwanangu
Lakini ni mtu gani ndo anaruhusiwa ni mtu yote anaweza kukosoa kweli?
Mtu yoyote anaweza kukosoa, lakini
Yote. So lazima uwe na knowledge ya kile kitu uweze kukosoa, ama
kwamba anaweza kawa
sio lazima.
kuna vitu vingine ni instincts tu?
yuko worried.
Unajua Jokate, problem utakapoanza kusema kwamba lazima mtu 100% awe labda ni mtaalam ndo aje anikosoe.
Haya poa, anaweza kawa yuko worried kinoma kwamba da, aisee watu wangu wanaondoka, lakini haonyeshi. Anaonyesha
Kumbuka hawa wataalam kwanza wanakuambia ukosoaji wangu ni ushauri ambao lazima uilipie.
msubiri, akaonyesha labda madharau na mimi tunafanya interview na wasanii ambao wameshinda tuzo kule kwenye media lounge.
Kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu ambaye anakukosoa ni mpenzi wako tena anakupenda, lakini akaona kitu fulani akasema hakijapendeza.
Wewe hujashinda tuzo yoyote mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo hiyo nayo inatakiwa uzingatie. Hata hivyo unaweza kukuta mtu mwingine ni mpenzi tu wa masuala hayo, anakosoa kwa nia njema, labda anakosoa kitu ambacho sio kweli, lakini msikilize.
Sawa, tuachane na hayo mheshimiwa mjumbe.
Mheshimiwa mjumbe, na swali hapa.
Anyway, Maria Sarungi ni miongoni mwa wajumbe wa Bunge la Katiba.
Mwana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hoja mwongozo.
Haya, sawa, mwongozo.
Maria, nakufahamu siku nyingi na hasa katika masuala ya uandaaji wa wanamitindo hapa nchini. Kwa hapa nchini aina za wanamitindo ambao umekuwa ukiwaandaa, kama vile jamii ya hapa nyumbani haichukui sana, ama hata event zenyewe zinakuwa pia hazipokelewi sana, labda ukizungumza na tamasha nyingine, lakini wamekuwa wakifanya vizuri kule wanapoenda kutuwakilisha mara nyingi, na nimeona umeendelea kustick pale na kuendelea kuwasaidia wasichana, na tuna mfano wa Flaviana Matata na wengineo ambao wameendelea kufanya vizuri. Unaweza ukalizungumziaje hili?
Mimi nadhani muhimu ni kwamba unapofanya kitu chochote ujue pia unajaribu kumsaidia mwenzako. Na tuko hapa, mimi naamini hivi, tuko hapa duniani kusaidiana. Na unaweza kumsaidia kwa ushauri, unaweza kumsaidia kwa pesa, unaweza kumsaidia kwa kumpa fursa. Na nadhani kwamba mimi naiona mashindano haya ni fursa kwa msichana yoyote kusafiri kimataifa, kuweza kuonyesha kipaji chake, na kupitia hiyo pia kujenga mahusiano ambayo itamsaidia baadaye. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio hasa ambayo nalenga, na hata nikipata mshindi kila mwaka najaribu kumuelewesha kila mshindi kwamba hata kama hutabaki kwenye wanamitindo, ukiamua kwenda kwenye kazi nyingine yoyote, hakikisha kwamba unatumia fursa yako kikamilifu.
Okay.
Mfano mzuri, tunatoa scholarship kwa ajili ya kwenda kusoma masuala ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kitu ambacho nimefurahi kwamba hata mshindi wetu wa mwaka jana sasa hivi ameshaanza masuala ya uandishi wa habari, na ni fursa nzuri kwamba kwa sababu ameshapata kazi kwenye kituo hapa, hata akienda kusoma kwa mwezi mmoja, kwa miezi 6 au kwa mwaka, anaweza akajiendeleza.
Okay, katika swala zima la siasa, ni maji hufuata mkondo ama?
Hapana, mimi kiukweli kabisa nimefurahi kupata fursa ya kwenda kuandika katiba, na nadhani Jokate amesema vizuri. Mimi huwa naangalia kwamba sisi wananchi Inatakiwa siku zote, na mimi hapa mwananchi na maana hata me, you, all of us, kwamba sisi wenyewe ndio inatakiwa kila wakati tuhakikishe kwamba tuna push, tunahakikisha kwamba mambo yote ambayo tunayataka yanatimizwa. Lakini sasa kitu gani kinatokea? Mara nyingi sisi tunajitoa, unakuta kwamba sisi tunaamua kwamba kuna watu wanaitwa wanasiasa, wao tu ndio wanaruhusa hiyo ya kujadili. Sasa mimi najaribu kusema kwamba hapana, sio lazima mtu ingie uwe professional mwanasiasa ili uweze kuzungumza masuala ambayo ni muhimu kwa jamii yako.